Utukufu na haiba ya Waislamu imo ndani ya mshikamano wao. Pale Waislamu watakapokuwa makundi makundi, nguvu zao zitapungua na maadui watapata nafasi ya kuwachezea. Nataka niunganishe na msemaji wetu mmoja. Yuko mtu mmoja hivi karibuni alituambia kwamba yeye aliwahi kupelekwa Iran, na kule Iran akapelekwa katika hoteli kubwa sana. Nadhani alikuwa hajawahi kukaa kwenye hoteli nzuri. Kwa hiyo kule alipata fursa ya kukaa kwenye hoteli nzuri 5 stars. Akatembea na ving'ora, akapata kuona jinsi ambavyo wanazuoni wa Kiislamu huwa wanapewa heshima. Lakini hapa pia alikatiwa tiketi ya ndege, akapewa pesa za kuacha nyumbani kwake. Alivyorudi pia akapewa pesa zingine, akawa anaweka mfukoni na anatumia. Baada ya kushiba anatapika. Iran, ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe watu wa kweli, lazima tuseme kweli. Kwanza, sifa moja ya Iran, ndio taifa pekee duniani la Kiislamu. Maana ya sheria, maana ya taifa la Kiislamu ni taifa linalotawaliwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu. Katiba inatokana na Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo pekee liko Irani tu peke yake. Kwa hiyo nataka tujue kwamba Irani ni nini. Hata baadhi ya watu wakawa wanazungumza kwamba alipelekwa huko Irani kwa Mashia, na amesema kwamba wale watu wanaokwenda kwenye hadhara za Mashia wanafanya hivyo kwa sababu ya njaa. Huyu jamaa nadhani tumsamehe kwa sababu inawezekana akawa anaongea mambo ambayo hayajui. Yeye hawezi kutuambia sisi tuna njaa. Njaa gani anazungumzia yeye? Yeye ana mudahara gani wa mali kwa kiasi kwamba anatosha kutuambia sisi tuna njaa? Huyu Sheikh Jalala ni mtu mkubwa, anasimamia mambo mazito katika nchi, lakini kwangu mimi ni mdogo. Wakati mimi ninahubiri alikuwa anasoma, hana pesa za kunipa mimi. Siwezi kutegemea kwamba Sheikh Jalala ndo atanipa pesa nijenge nyumba nioe mke. Hebu hana adabu kabisa huyu, adabu zake ndogo sana. Sisi tuna wajibu wa kuhakikisha umoja wetu unaendelea kwa gharama yoyote itakayokuwa. Kinachofanyika sasa ni kujaribu kuhakikisha kwamba mawahabi wanaungana na masuni katika vita vyao dhidi ya mashia. Ndio maana hawa wanahangaika kusema kwamba kuna watu wanawachukia Mansaru Sunna, yani mawahabi, lakini wanawakumbatia mashia. Kwa maana hiyo wanataka maimamu na Waislamu wa kawaida wa Kisuni waungane na mawahabi kuwapiga vita mashia. Jambo hilo haliwezekani hata kidogo, haiwezekani. Hakuna mahala popote duniani kuliko na machafuko ya kidini isipokuwa machafuko hayo yameanzishwa na mawahabi. Hapa Dar es Salaam hakuna mahala popote kuna vurugu ndani ya misikiti, uporaji wa misikiti, utekaji wa misikiti, mambo yote hayo yanavamiwa na mawahabi. Hapa nini hapa Rufiji kulikuwa kambi ya kufundisha vijana silaha kwa ajili ya kuleta machafuko katika nchi yetu. Yote haya yalikuwa yanafanywa na mawahabi. Vipi sisi tuungane na mawahabi? Tunaungana nao vipi? Hakuna msikiti. Mawahabi wamekuja hapa, hawana mahali pa kuswali. Wanaingia kwenye misikiti yetu wanaipora kwa kutumia nguvu. Mimi sijawahi kusikia wala kuona kundi la magaidi wanaoitwa Mashia. Sijapata kuona mahala popote Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wake, mahala ambapo Mashia wamekwenda kugombea msikiti kuteka. Hata mahali pamoja hakuna. Wanajenga misikiti yao. Unataka utakwenda kuabudu pamoja nao, hutaki shauri yako, ni jukumu lako. Kwa hiyo la kwanza tulijue ni hilo kwamba wao Wanataka tuwaungane na masuni na kujifanya wao kuwa ni masuni ili wapate msaada wa kupambana na mashia. Hili nataka tutahadhari na tuwaambie Waislamu wenzetu misikitini kwamba mawahabi nia yao ni hiyo, na ni lazima tupambane nao kuhakikisha kwamba hawatoweza kuungana na masuni kwa ajili ya kuanzisha vurugu wanazozitaka. Mmoja anasema nini? Mmoja anasema mashia ni sawa sawa na nyama za nguruwe, ni makafiri, na yuko tayari kwa ajili ya kupigana nao, na kama unabisha njoo. Anakumbuka ule wahabi ambao kazi yake ni kuchinja watu. Wanakusudia kuleta vurugu na kuanzisha machafuko ili nchi yetu ingie katika machafuko. Jambo hilo haliwezekani na halitowezekana. Ni wajibu wetu kuwakumbusha Waislamu wasisahau uwahabi ni nini. Uwahabi ni genge lililoundwa na Wamarekani kwa nia ya kuvuruga Uislamu, kwa nia ya kuleta faraka miongoni mwa Waislamu, na ndio hii jaribio linalofanyika hivi sasa.